Na siku zote huwa anasema ule msemo kwamba mama mkanye mwanao, tufike mahala watu watii sheria bila shuruti. Na sijua kuna baadhi ya watu walitoka gerezani kama nilivyosema siku za nyuma, wamerudia matukio yao yale yale. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hatutakuwa na muhali na mtu au kikundi cha watu wowote, tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Na niwaombe wanaoendelea na hayo matukio hovyo hovyo waache. Na kama kweli wanapenda familia zao, watoto wao, waache hayo matukio. Na kama juzi naona Dar es Salaam Mheshimiwa Waziri wamekamata silaha pale, watatangaza baadaye, na baadhi ya majambazi kadhaa wamekamatwa. Lakini pia nasikia Singida operation inaendelea. Kuna watu watatu walitaka kufanya uporaji barabarani, bahati mbaya au nzuri walipigwa risasi wamefariki dunia. Kwa hiyo ukitaka kuishi muda maisha marefu na mazuri ni vizuri ukaacha uhalifu. Lakini kitendo cha kuendelea kufanya uhalifu manake unachokoza serikali. Na niwaambie serikali ni ile ile. Wana mitandao wanasema nani katoka, nani katoka. Mimi nashindwa kuwaelewa. IGP ni huyo huyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi ni yule yule, madaraka ni yale yale, ndiye anatuamuru kitu cha kufanya. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mawazo potofu kwamba anaweza akacheza cheza, nasikitika kwamba mwisho wa siku atalaumu serikali. Alafu utalaumu serikali nini wakati tumesha